Na watoto wa Mungu,
Amen, children of God.
tunaingia kipindi ambayo ni kizuri,
It's now a good time
ambayo tunaenda kukaribisha wageni wetu.
that we are going to welcome any guest.
Ikiwa wewe ni mgeni mahali hapa, mara yako ya kwanza, tutakukaribisha katika jina la Yesu Kristo.
If you are a guest and it is your first time, we welcome you in the name of Jesus Christ.
Lakini ninapotizama sioni mgeni yoyote, naona sote ni watoto wa nyumbani.
But as I look around, I see we have no guests. I see that we are all children of the house, of the home.
Tunaenda kumpigia Roho Mtakatifu na Yesu Kristo mikono kwa presence yao.
We're going to clap for the Holy Spirit.
Piga mikono, shangwe na vigelegele. Haleluya. Tunajua presence yako iko mahali hapa pamoja nasi.
We know that the presence is here.
Tunaenda katika kipindi ambacho ni cha ushuhuda
We're going into a time of testimony
kwa yale ambayo Bwana ametenda.
for what God has done.
Haleluya.
Amen.
Sijapata karatasi yoyote ile, lakini nitapatia fursa watu wawili.
I did not receive any papers, but I will give two people this chance.
Ikiwa umechelewa kuleta karatasi yako na una ushuhuda, tunaona tayari tuna mtu ambaye ana ushuhuda.
If you weren't able to bring in a sheet of paper and you have a testimony, we see there's only one person that has a testimony.
Uncle Julius ana ushuhuda. Tupige mikono jamani. Mungu ametenda.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nataka kushukuru kanisa sana kwa kumkaribisha babangu.
I want to thank the church for welcoming my father.
Alirudi Jumamosi.
He returned back on Tuesday, the 1st of April, and he left and he got home safely.
No, Tuesday. Yeah, alirudi Afrika, akafika salama. Na anasema niwaambie asante sana kwa upendo wenu.
And he said to tell you, thank you so much for your love.
Alifurahi sana kuja kanisa na kila mtu alimfurahia, alifurahia sana.
And he was very pleased with everyone. He was so happy.
Yeah. Akasema akirudi sasa ndio itakuwa kanisa yake.
And he said when he returns, this will be his church.
Yeah, lakini alishukuru sana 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 sababu ya upendo vile alikuwa akiangalia, anasema kuna upendo mkubwa sana kanisani.
But he was very grateful because he saw that there was love in the church.
Na wale marafiki zetu wanakuja nyumbani walimuonyesha upendo.
And the friends that came to the house showed him love.
Yeah, Nicholas alimchukua akampeleka nao kila mahali.
Uncle Nicholas took him around.
Mama Stella, kina Tuli, watu wote wale walikuja nyumbani, alishukuru sana.
And Marcella and Julie, on all those that came to the house, he was very grateful to all of you.
Yeah, so amefurahi sana na sasa yuko nyumbani.
He's so grateful.
Tutajaribu tumlete tena Disemba kwa Christmas.
And right now he's back home, and we will try to get him back here in December for Christmas.
Nilikuwa najaribu kumwambia kwamba Disemba itakuwa ni siku baridi kabisa, lakini nasema sawa tu.
But I let him know that December is a very cold month, but he said it's okay.
So natia moyo sana muendelee na upendo,
And so I'm encouraging all of you to continue with that love, and not just to my father, and even in our midst as well.
sio kwa baba yangu peke yake, hata katikati yenu nyinyi wenyewe, kwa sababu watu wanaona, watu wanaangalia, watu wanaangalia, watu wakuja hapa wanaangalia kama watu wanapendana kweli.
Because people see it. People see. When people come here, they see that love.
Yeah, so baba aliona upendo, sasa naomba kwamba muendelee hivyo hivyo.
So the Father saw that love, and I want you guys to continue with that.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Be blessed. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu leo niko hapa.
I thank God because today I'm here.
Na pili nashukuru Mungu.
And I also thank God.
Nilikuwa na maombi miaka 17.
I had a prayer request for 17 years.
Na nilikuwa naombea Mungu anisaidie nikutanishe na ndugu yangu.
And I was praying for God to help me to meet with my family, with my brother.
Nashukuru Mungu sasa hivi kakangu wote watatu nimewapata.
And I'm thankful because I found all my three brothers.
Na sasa yuko katika mikono yangu. Haviko hapa lakini kwenye viko kote mimi nashukuru Mungu sababu viko kwa mikono yangu.
And I think they're not here right now, but where they're at, I thank God because they're in my hands.
Tulipoteanaka wakati ya mrefu sana, wakati baba alikufa nilikuwa mtoto mdogo kama miaka 3.
We lost each other when my father passed away. I was like 3 years.
So kila mtu alikuwa anakomalia huko mwingine huko. So nashukuru Mungu kwa kunirudishia tena ndugu yangu.
So everybody was raised in different areas.
Na pili nashukuru Mungu kwa ajili ya kazi yangu.
And I'm also grateful for my job.
Waniongezea mshahara, nashukuru Mungu.
They increased my pay.
Nashukuru Mungu sana.
And I'm thankful to God for that.
Nashukuru Mungu sana kwa kunigombania kwa ajili ya watoto wangu.
I'm also thankful for my children.
Kila usiku na mchana nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Every day and night, I thank God for that, because of that.
Ndio haiko kwa nguvu zangu kama mtu mzima kuchunga watoto, maisha.
It's not by my strength to be able to take care of them, but it's all by God.
Lakini namshukuru Mungu sababu wanakomaa. Amen.
I'm thankful because they're growing up and they're maturing.
Nashukuru Mungu kwa kunipatia maisha na kunipa nguvu.
I thank God for giving me life and giving me strength.
Kwa ajili yake na kwa nguvu zake, sio kama ningeweza.
Because if it wasn't for His strength, I don't know if I'd be able to do anything.
Nashukuru Mungu kunipatia amani ya roho ndani mwangu.
And I'm thankful to God for giving me peace in my heart.
Nashukuru Mungu kusikia maombi yangu, haniachaka hanitupaki.
And I'm thankful to God for hearing my prayers. He has never left me nor forsaken me.
Mimi nafikiria nikakuwa na akili yangu si alomba Mungu kitu kiende na Mungu anijibu.
I have not prayed to God about something and He hasn't answered me.
Namshukuru Mungu kwa kunibali.
And I'm thankful to God for being there.
Nashukuru Mungu kupata license juu ile kitu kilinisumbua sana.
And I'm thankful to God for being able to get my license, because that thing bothered me for a long time.
Nimefanya kama mara tatu, ninaanguka, ninaanguka, ninaanguka.
I did it like 3 times, it's failing, failing, but
Lakini nashukuru Mungu nipatia license.
I'm thankful to God because He gave me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. And blessed be the name of the Lord.
Amena.
Amen, amen.
Aseme tuhesabu ni baraka ya Bwana.
It says that we should count our blessings that the Lord has blessed us with.
Ni mengi ambayo Bwana huwa anatutendea, lakini huwa tunaichukulia rahisi.
There are many things that God does for us, but we take it like it's a simple thing, and we see like it's normal, and that it should be that way.
Tunaona ya kwamba ni kawaida, ingepaswa kukua hivyo. Lakini kuna hao watu wengine ambao wanateseka kwa hiyo hiyo ambayo uko nayo,
But there are people that are having trouble with that same thing that you have.
na imegeuka hitaji kwao, wanaomba kila siku na kufunga, lakini wewe Mungu anakubariki nayo kirahisi, unaona ni kama unaichukulia kirahisi.
And it's become a request to them. And they pray every single day and fast. But you, God is blessing you with it. And you take it like it's an easy thing.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Na mimi ninamshukuru Mungu.
And I'm also thankful to God.
Mungu ni mwema sana kwangu.
God is so good to me.
Nashukuru Mungu kwa kulinda familia yangu.
I thank God for protecting my family,
Ijapokuwa changamoto ni nyingi ambazo wanazipitia,
even though there's a lot of challenges that they go through.
lakini ninamshukuru Mungu kwa yote.
But I thank God for everything.
Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
The Bible tells us to thank God for everything.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana ninamshukuru Mungu kwa yote ambayo anaendelea kuyatenda na kwa wale bado ambayo wako anaendelea kuwalinda,
And that's why I thank God for everything that He continues to do. And those who are still here, He continues to protect them.
na ninajua ataendelea kuwalinda na kuwachunga.
And I know that He will continue to protect them.
Na ninashukuru Mungu pia kwa ajili ya familia ambayo amenipatia, watoto wangu na mume wangu.
And I also thank God for the family that He has given me, my children and my husband.
Nashukuru Mungu tena kwa ajili ya kanisa hili.
I thank God again for this church.
Mungu aendelee kuwabariki kwa upendo huu na kujitoa ambao mnajitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
May God continue to bless you for the love that you have and the willingness that you have to do the work of God.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Tunaingia katika kipindi kizuri.
It's now a good time
Tunaenda kusikia matangazo ya wiki.
to listen to the announcements for the week.
Na tunaenda kualika yule ambaye ni mhusika
And we're going to welcome whoever's responsible, Sister Maria, to give us the announcements for the week.
ili aweze kutupatia matangazo ya wiki hii. Karibuni dada Maria.
Welcome, Sister Maria.
Amen.
Praise the Lord.
Blessed be the name of the Lord.
All children 12 years and above must stay in the sanctuary during Sunday service.
Watoto wote wenye wako miaka 12 na kuendelea wanapaswa wabaki ndani ya kanisa.
Please make sure to bring your Bible, pen, and notebook every Sunday.
Tafadhali uwe unaleta Biblia, bike na kitabu cha kuandikia.
For all those who want to be baptized, must register with Samson after service.
Wote ambao wanataka kubatizwa unaweza kujiandikisha na Samson baada ya ibada.
There will be a WCWC leadership group meeting,
Kutakuwa meeting ya viongozi
and it's going to happen tomorrow at 7 p.m., and it's going to be held here at the Bethel facility.
itafanyika kesho na saa 1 itakuwa hapa kanisani.
Any WCWC church member who would like to be added to the church WhatsApp group,
Na kila mwanamemba wa kanisa ambao wanataka kujiunga katika WhatsApp group ya kanisa
please see Sister Christina after the evening service.
unaweza ukaniona baada ya ibada.
Tuesday, there will be a standard 8 p.m. World Changers Worship Center Bible Study and Prayer meeting.
Siku ya pili kuna maombi na pamoja na mafundisho ya Biblia na saa 2
The meeting is available via Zoom.
inapatikana kwenye mtandao wa Zoom.
On Thursday is our standard youth meeting.
Siku ya 4 kuna meeting ya vijana.
The 7 p.m. meeting is held at Brother Julius and Sister Amanda's home.
Meeting hiyo inafanyika na saa 1 kwa kaka Julius na dada Amanda.
And if you're not able to attend in person, it's available via Zoom.
Na kama huwezi kufika pale nyumbani inapatikana kwenye mtandao wa Zoom.
On Saturday is our standard morning prayer session.
Siku ya posho kuna maombi asubuhi.
The 9 a.m. session will be held at Mama Femina and Mama Simbinga's home.
Maombi yote inaanza na saa 3, wako North wanapatikana kwa Mama Simbega na wako South kwa Mama Femina.
So please come and join fellowship in the Word of God together.
So tafadhali uje ujiunge kwenye maombi.
For all those in need of a prayer request, please write down your request and drop your request in a blue box in the back.
Kama unahitaji unaweza ukaiandika na unaiweka kwenye box ya blue yenye iko pale nyuma.
All submitted requests will only be given and viewed by Pastor Albert.
Na maombi yote tunayapana kwa Pastor Albert.
At this time, we would like to recognize all individuals born in the month of April.
Kwa hiyo muda tunataka tuwashirikie wale wote ambao wamezaliwa mwezi wa 4.
If you were born in April, please raise your hand and stand.
Kama ulizaliwa mwezi wa 4, tafadhali simama.
No one in April?
Mwezi wa 4. Asante sana.
Sorry. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. I have one announcement.
Niko na tangazo moja.
When we come to church,
Tunapokuja kanisani,
we are coming to meet God.
tunakuja kukutana na Mungu.
When we get up and we dress,
Tukisimama na kujiandaa,
the concept, the vision, the idea
vision yenye tuko nao au idea
is to come and worship God.
ni kuja kanisani na kuja kumwabudu Mungu.
And He is the creator of all things.
Na yeye ndiye aliumba kila kitu.
He is supreme than any other things.
Yeye yuko juu ya kila kitu.
And so when you come to His presence,
So ukija kwenye presence yake,
you have to prepare yourself.
unapaswa ujiandae.
You have to prepare your mind.
Ujiandae kwa mawazo yako
And you have to prepare your heart.
na uandae pia roho yako,
And so when you come,
ili unapofika
you need to find a place inside the church.
unapata nafasi ndani ya kanisa.
Even when the church has not started,
Hata kama kanisa bado haijaanza,
that is where you have to meditate
hapa ndio sehemu ambayo unaweza ukaikaa na ukafikiria
and think about things that you are going through,
na kufikiria yale yote ambayo uko unayapitia kwa muda huu, kile ambacho unachokihitaji, vyenye familia yako inahitaji,
what you need, what your family needs. Because it's for Christ that we came,
kwa sababu ni kwa sababu ya Kristo ndio maana tumefika, sio kwa sababu ya marafiki zetu.
not our friends. So when you come to church,
So unapokuja kanisani, uje ndani na uketi.
come inside and sit down. Don't sit out there for us to beg you to come inside the church.
Usiketi pale nje ili tena tukwambie uingie ndani.
Did you come to church to play with your friends, or you came to meet God?
Je, ulikuja kanisani kucheza na marafiki yako au ulikuja kukutana na Mungu?
It doesn't help when we have visitors.
Na haiko vizuri tukiwa na wageni,
We need to get our priorities straight.
tunapaswa tujitazame. Kwa hiyo kanisa linapomalizika, unaweza ukazungumza na rafiki yako, unaweza ukafanya kenye unataka, lakini unapofika uje ndani,
When church is over, you can talk to your friend. You can do anything you want. But when you come, come inside. Put your children around you
uweke watoto wako karibu
and meditate and seek the face of God.
na ufikirie na tafuta uso wa Mungu, na atakubariki kwa hiyo.
And He will bless you for that. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa uko mahali hapa unahitaji kukuja kwenye maombi na hauna usafiri, unaweza kutujulisha ili tujue na kuwapitia wale ambao wanatamani.
If you would like to come to Saturday morning prayer, but you don't have a ride, just let us know ahead of time and we can figure something out.
Ikiwa unaishi North, unaweza kuongea na wale wako North na wale wako City. Ikiwa unaishi huko, tunaweza tukufanya arrangement ili kuweza kupitia wale ambao wanasumbuliwa na usafiri kwa ajili ya maombi.
So if you're on the north side, let the people on the north side know so that they can figure out a ride, or if you're on the south, the same.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Tunaenda katika kipindi cha kutoa sadaka
It's time for offering.
na tutamwacha Dada Flora kuombea sadaka za jioni ya leo.
We'll allow for Mama Flora to pray for the offering.
Na uchukue sadaka zako na wewe pia ukiomba kile ambacho unataka Mungu akubariki kwa ajili ya sadaka ambazo unazitoa.
And you also gather up your offering and pray for what God you want God to bless you with.
Nani kama wewe kimbilio, msaada ulio karibu Bwana, tegemeo la vizazi vyote Kristo, simba la kabila wa Yuda ni wewe. Tunalisante jina lako
Moyo wangu unanyenyekea chini Bwana.
Hear our prayer. Hear our petitions.
Kanisa ni mbele zako Masia, watoto wetu ni mbele zako Bwana, magharibi ya leo, ndoa zetu ni mbele zako Shilo, waume wetu, wake zetu mbele zako Masia,
Hear our heart desires.
Tengeneza bibi harusi Bwana, andaa bibi harusi Kristo, acha uwepo
familia zetu mikononi mwako. Tunakuabudu Yesu, tunakuinua Baba yetu, mpendwa wetu, rafiki wa karibu, Ami Fidel Jehova.
fanye
Asante Yesu. Haleluya.
Hallelujah, Jesus. Glory, hallelujah, Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, we want to thank you once again
Tunakushukuru mara nyingine Baba
for this beautiful moment that you have given us
kwa muda mzuri huu ambao tumepewa na wewe ili tukue kwenye presence yako.
to be in your presence. Our hearts are ready for you.
Roho zetu ziko tayari kwako,
Break them, O God.
zivunje Bwana, zivunje vunje Yesu,
Break them, O Jesus. Break them, O King of Glory,
zivunje mfalme wa utukufu,
so that we can listen from you
ili tuweze kusikia kutoka kwako
and we can speak from you.
na tuweze kuzungumza kutoka kwako.
And as we pray in Jesus' mighty name.
Na hii tunaiomba kwa jina la Yesu Kristo.
And somebody say, amen.
Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya.
So I would like the kids to come and occupy the front seats.
Ningehitaji watoto wakae kwenye viti vya mbele.
So any kid from 12 years will be sitting in the auditorium from today.
Miaka 12 na kwenda juu. Ikiwa uko mtoto unajua uko na miaka 12 na kupanda juu, utaanza kukaa ndani ya kanisa.
So I've seen children who received Jesus at the age of 5
Niliona watoto ambao wanampokea Kristo kwa miaka ya 5
and be baptized
na wanabatizwa, if you are under 12 you have to, na wakamtumikia Bwana kwa maisha yao yote.
and they serve the Lord all their lives. And there is benefit in receiving Jesus earlier.
Na kunakuwa faida ya kumpokea Kristo mapema. Uncle Julius, please. Hallelujah.
Just one teacher, one teacher, the rest should stay here.
Mwalimu mmoja anatosha kwao, watoto wengine watabaki.
Don't be scared. Be comfortable.
Yeah, relax, relax. You're in the house of your father. Yes. Good job. So from next Sunday,
Kutokea wiki Jumapili ijayo
I have the Gospel of John here,
niko na vitabu vidogo vidogo vya kitabu cha Yohana
and I'll give it to everybody who can read English.
na nitapatia nyinyi wote ambao mnajua kusoma Kiingereza,
And I will be preaching in the book of John.
na tutahubiri katika kitabu hicho cha Yohana,
And I will be using the same book.
na nitatumia hiyo kitabu hiyo.
So we will be learning together.
Kwa hivyo tutajifundisha sisi pamoja,
This is the discipleship that we want to do.
na hii ndio wanafunzi ambao tutaji.
You must understand God.
Ni muhimu kujua Mungu ni nani.
I'm so proud of my brothers, Jehovah's Witnesses.
Na mimi nafurahia ile kanisa ya watu wa Jehova.
Though sometimes we may see the bad thing, but we don't see the good thing of them.
Mara nyingi wana wasumbufu sana, wanapiga piga milango, lakini kuna mazuri pia kwao,
Because they invest in their children.
kwa sababu wametoa kazi, wamefanya kazi nzuri katika maisha ya watoto wao.
You find a father or a mother walking with their children when they are preaching the gospel, door to door.
Unapata mama ama baba anatembea na mtoto wake wakienda kuhubiri Injili kila Jumamosi, kila.
And then when that child meets you
Na huo mtoto akikutana na wewe
and you ask him a question, he will answer you a question in the Bible.
na umuulize swali yoyote, atajibu swali kupitia Biblia.
And you find many adults,
Na unapata hata watu wazima
when they see those young boys and girls coming to their doors,
wakiona wale vijana na wakikuja katika milango yao
they are ashamed and run away.
Wanaaibika na wanakimbia.
These are 5, 6, 7 years boys and girls.
Na wengine wako na miaka 5, miaka 6. Kwa nini?
Why? Simply because the religion decided to invest in these kids.
Kwa sababu dini yao wametia bidii sana katika maisha ya watoto wao,
And they don't fear what will happen tomorrow.
na hawajali kile kitatendeka kesho,
Because they know already they have disciples, other ministers.
kwa sababu tayari wametayarisha wafuasi wengine, wanafunzi wengine.
Now, for us, Pentecostal, I don't know, maybe Baptists and other denominations.
Na sisi wana dini wengine hawa kama Pentecostal ama Wabaptist,
So we give you time to go and entertainment and just play and do. They are still just kids. They are just kids.
na sisi tunawapatia tu muda kwenda kucheza cheza na kufurahi, tunasema watoto tu bado.
I came here to America when this man of God here, Samson, was just a little boy.
Mimi nilikuja kwa Marekani, Samson alikuwa tu mtoto tu.
He was like, even under Miracle, I think.
Alikuwa tu kama miaka kama mdogo kama Miracle.
Just 8 years.
Alikuwa kama niseme miaka 8 hivi.
Look at him.
Na sasa muone sasa.
Look at him.
Muone sasa.
He's responsible.
Amejitolea kabisa.
So if we don't start today, then we will find that we don't have a generation to send.
Kama hatutaanza sasa, hatutakuwa na kizazi cha kutuma,
And it will be a shame to the church.
na itakuwa aibu kwa kanisa,
Because the church of tomorrow, we have the youth,
kwa sababu kanisa ya kesho tuko na wana vijana na tuko na watoto,
we have the children. But remember, the children that we are seeing today
na kumbuka tutakuwa tunawaona siku ya leo,
will be the father of tomorrow.
pia atakuwa mzazi wa kesho,
They are the future mother.
na mwingine wao atakuwa mama wa kesho.
Now, if we don't have the vision for the children,
Lakini kama hatuna ono kwa hawa watoto,
then the church will close.
basi kanisa itafungwa, kila kitu itakufa,
Everything will die. And all the crime will be increased.
na vilio kutakuwa vingi sana.
Yes. They will do everything they want to do because we didn't take action for these children.
Watafanya tu kile wanataka kufanya, kwa sababu hatukuchukua hatua kwa sababu ya watoto hao.
So from today on, you will be sitting on those front seats.
Sasa kutoka leo kuendelea, watoto nyinyi wote mtakuwa hapa mbele.
And you come with your Bible, you come with your notebook, you come with your pen, and we start learning here.
Utakuwa unakuja na Biblia yako, unakuja na kalamu na karatasi na kalamu, na tutaanza kujifunza hapa hapa.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Either you are happy or you are not happy, that is order in the house.
Hata usifurahie, usifurahi, hiyo ni sheria sasa.
Hallelujah.
Amen.
Now, parents, I think now parents are like, yes, now we are free.
Sasa wazazi pia.
No, you are not free.
Wazazi na sasa wanafurahi, wanasema sasa tuko huru, hatutashughulika na watoto tena. Hamko huru bado.
Let me tell you something, parents.
Acha niwaambie kitu kimoja wazazi.
The responsibility of the church
Na jukumu la kanisa
is to help your son or your daughter to know Jesus.
ni jukumu lako ni umsaidie kijana ama ule msichana wako mdogo ajue Yesu.
That is the responsibility of the church.
Hiyo ni jukumu la kanisa.
But knowing Jesus is not the end of the job.
Lakini kumjua Yesu, hiyo sio mwisho wa kila kitu.
Hello?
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 Hello.
Your responsibility is even big
Sasa jukumu lako ndio kubwa sana,
because this child
kwa sababu mtoto huyu
will be in the society.
ataenda kuishi pale ulimwenguni.
Even if he's so smart,
Haijalishi kama yeye mtu mwerevu sana ama mjanja,
if he doesn't qualify in the society.
kama hawezi kuishi na walimwengu.
Now I'm talking about the moral behavior.
Sasa tunaongea kuhusu tabia za kikawaida.
Then your child with all the smartness will suffer in the society.
Kwa hivyo inamaanisha mtoto wako hata kama ni mwerevu shuleni na kila kitu, lakini hana hizo tabia nzuri za kuishi na watu ulimwengu, atateseka.
Depends which society your child will be exposed to.
Na haijalishi ni ulimwengu gani mtoto wako ataishi.
Back home, when you're a girl, you don't sit and you put your legs like this.
Pale nyumbani, kama ni msichana, haukai tu umeweka mguu tu fua hivi.
No.
Sio, si ni vibaya hivi.
No. If you're a girl, you sit down and then you do like this.
Kama ni msichana unaketi hivi, unajifunika vizuri kama ni msichana.
This is a good girl.
Uwe ni msichana mzuri.
But like this, no.
Lakini kama ni msichana unakaa tu fua hivi, hayo ni vibaya.
So that is the responsibility of the parents.
Na sasa hiyo ndio kazi ya mzazi, afundishe msichana wake msichana kaje.
Your children taking alcohol is not the responsibility of the church.
So mtoto wako akianza kunywa pombe pale nyumbani, hiyo si jukumu la kanisa.
Hey, church is not even talking about alcohol. That is not our responsibility.
Huwezi kuja hapo kwanza kulaumu kanisa, kanisa iongee kuhusu kunywa pombe.
Hey, my son is taking drug and the pastor knows about it, but he doesn't talk about it. That is not my responsibility.
Oh, kijana wangu anatumia madawa ya kulevya, pasa najua, lakini azungumzie, hiyo si jukumu la kanisa.
That is your responsibility.
Hiyo ni jukumu lako kama wewe mzazi.
Oh, my son, oh, my daughter doesn't have respect. We don't teach respect. Respect is taught at home.
Sasa sema mtoto wangu hana adabu pale nyumbani, msichana wangu hana adabu. Hatufundishi mambo ya adabu kanisani, tunafundisha adabu nyumbani.
Really? My pastor saw how my daughter came at church half naked, and he didn't even mention that. We don't mention that. Your child came from home, you saw her, and you allowed her to come. That means that's what you wanted.
So unasema oh, msichana wangu alikuja kanisani amevaa karibu ako uchi kabisa na mchungaji ameona na hakusema kitu. Hapa kanisani hatufundishaji watoto jinsi ya kuvaa. Na kama ni mzazi kutoka nyumbani umeona amevaa hivyo, ulimruhusu. Sasa hiyo ni jukumu lako wewe.
Actually, some parents goes and buy those small clothes and they say, she's just a child. Put on and he looks so smart. Hey, she looks smart. Very good.
Na wengine wetu wazazi tunaenda sokoni tunanunuliwa nguo mbaya mbaya, ile uzitaki wewe mwenyewe.
So what do you want?
Alafu unasema ni mdogo tu, ache tu avae akuje kanisani uchi.
That's not our responsibility.
Na hiyo sio jukumu, hiyo sio kazi ya kanisa kurekebisha.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Are we together?
Hello.
I know some people now are saying, Pastor, you are taking our time.
Wengine wanasema pastor, unachukua muda wetu bure.
And we know when you start, you don't finish.
Na tunajua ukianza umalizaji.
Now, let me tell you something.
Acha niwaambie kitu.
I'm working on that.
Ninajifundisha, nilikuwa nachukua muda nisimalize.
I take my time.
Mchukua muda wangu.
And today we are going to talk about one thing that will change your life this 2025.
Na leo tutaongea kuhusu kitu kimoja hiki ambacho kitabadilisha maisha yako mwaka huu wa 2025.
Not two, not three, not four.
Si mawili, mambo mawili, si matatu, sio nne.
I say how many?
Nimesema mangapi? Jambo limoja.
One like this.
Jambo limoja tu ambalo litabadilisha maisha yako mwaka huu wa 2025.
Are you ready for that?
Uko tayari?
Are you ready for that?
Uko tayari?
Let's pray.
Acha basi tuombe.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
this is your word.
na hili ni neno lako,
Bless our souls.
bariki nafsi zetu
Bless our bodies.
na miili yetu
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Let's go to the book of Proverbs chapter 4.
Wacha tusome katika kitabu cha Methali 4.
So I will be expecting you to have books. So you should tell your parent to buy for you books. We don't buy books, okay? Not books. Good? Okay.
I'll bring you guys books, okay?
I'll bring the books.
Yeah.
Yes, they will bring. There is an offer here.
Okay.
He will bring for you books, and Julius is promising also to bring books.
I'll bring pens.
Okay, pens, not books.
You bring books, I'll bring pens.
Okay? Good. And that's what I'm going to talk about.
Na tutaongea kuhusu hiyo.
Proverbs chapter 4 and verse 23.
Tutasomea Methali 4:23.
And then someone prepare also Proverbs chapter 9 verse 10.
Alafu Methali 9 na sura ya 9. Ya 10, sorry.
And I'm watching my time.
Na nitaangalia muda wangu pia.
And when it's time, I will stop even if I don't finish.
Na muda ukiisha nitamaliza hapo hapo.
Amen. Tutasoma katika kitabu cha Methali sura ya 4 na mstari wa 23. Neno linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Guard your heart above all else.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
This is a different version. Yes, that's good. For everything, you can read that one. There's no problem. Everything you do flows from it.
Inasema kwamba linda moyo wako kabisa, kwa sababu katika moyo wako kila kitu kizuri kinatoka ndani yake.
So let's go to Proverbs 9:10.
Acha basi tusome Methali 9 mstari wa 10.
Methali 9 na mstari wa 10 unasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Amen.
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 The fear of the Lord is the beginning of, and the knowledge of the Holy One is
Wisdom. Understanding.
understanding, insight, understanding. So this book of Proverbs
Sasa hichi kitabu cha Methali
was written by the king called King Solomon.
hii iliandikwa na mfalme alikuwa anaitwa Mfalme Solomoni,
And it teaches us the way of wisdom
na inatufunza hekima
and how we should live.
na jinsi tunavyofaa tuishi.
But it continues saying that we should be careful about our thoughts.
Na inaendelea kusema, na ni muhimu sana tujali mawazo yetu.
And when the Bible is talking about thought,
Na Biblia inapozungumza kuhusu mawazo,
it gives you the insight that it is not the spirit but the soul.
na inakufahamisha kwamba sio roho lakini ni nafsi.
Though these words can be used differently,
Na haya maneno mawili yanatumika sehemu mbili.
sometimes when the Bible is talking about the soul, it uses the spirit, and when it's using the spirit, it uses the spirit.
Na saa zingine Biblia kuhusu roho inaongea kuhusu roho, na saa zingine ikitumia roho inaongea kuhusu nafsi.
But when you read the word about the spirit or the heart,
Lakini unaposoma maneno yote kuhusu roho
and you hear about knowledge, you hear about thought, you hear about decisions,
na unaposikia maneno akiongea kuhusu mawazo na hekima na uamuzi,
so you understand that the Bible is talking about your soul, not your heart or your spirit.
hapo ndio utajua kwamba Biblia sasa iongee kuhusu roho, inaongea kuhusu nafsi yako.
So the difference will be this.
Tofauti itakuwa hivi.
When a person gets born again,
Na mtu anapozaliwa mara ya pili ama kuokoka,
your heart gets born again.
ni roho yako inaokoka
And it becomes a brand new heart.
na inakuwa ni roho ambayo iko mpya.
But your soul,
Lakini nafsi yako
which is The engine of our thinking and decision and emotions
Na nafsi ambayo inatawala mawazo yetu na jinsia yetu,
does not get born again.
na hiyo yokokaki.
And your body
Na mwili wako pia
does not get born again also.
haiokoki pia.
No, you remain the same person.
Wewe utakuwa tu vile vile, haubadiliki.
You remain the same. But your heart
Lakini na hiyo roho yako hiyo imeokoka
got born again and it is sealed.
na imefunikwa sasa.
And that's where now God starts speaking to you as a born again Christian.
Na hapo sasa ndo Mungu anza kuongea na wewe kama Mkristo ambaye ameokoka, anaongea na roho yako.
The Holy Spirit will start now communicating with your born again heart.
Na Roho Mtakatifu pia ataanza kuzungumza na ile roho yako ambayo sasa imeokoka na ikafunikwa na Mungu.
That is the responsibility of God, and that is His gift to you.
Na hiyo ni jukumu la Mungu mwenyewe na ni zawadi kwako wewe.
Now, you have also a responsibility.
Na wewe pia kama mtu ameokoka uko na kazi ya kufanya.
Do you know what is your responsibility?
Na je, unajua kazi yako ni nini?
Your responsibility is to be responsible for your soul and your body.
Sasa kazi yako ni wewe, kazi yako ni kuchunga mwili wako na kuchunga ile nafsi yako.
Are we together?
Tunaelewana?
Are we together, class?
Tunaelewana?
So, we should love good things and hate evil things.
Na ni vizuri sana tupende vitu vizuri, lakini tukatae, tuchukie vitu vibaya.
And the Apostle James,
Na ule nabii James ya Jakobo
yes, compare our tongue to a fire
alilinganisha ulimi wetu na moto
to show how dangerous our body is.
na kutueleza ama kutufahamisha kwamba vile mwili wetu ni hatari,
So it shows that the smallest part of who you are is very dangerous.
na akatuonyesha kwamba kile ile sehemu ndogo kama ulimi ni hatari kabisa.
And it says, take control of everything within you.
Na akasema hebu linda kila kitu ama tawala kila kitu katika mwili wako.
Because if there is any mistake, just a small mistake like this,
Inamaanisha kwamba hata kama ni makosa tu kidogo hivi,
you can become horrible.
inamaanisha kwamba unaweza kuwa mtu mbaya kabisa.
So guard your heart,
So linda moyo wako na linda mwili wako pia.
guard your body. Because your body
Kumaanisha mwili wako
is the temple of the Holy Spirit.
ndio hekalu la Roho Mtakatifu.
So if you want to be valuable,
Ukitaka kuwa mtu wa dhamana,
make sure that your body, you control it.
lazima ulinde, utawale mwili wako ama uongoze mwili wako vizuri.
Your body is not a trash bin
Mwili wako sio ile mahali pa kutupa takataka.
where everyone can come and just play the way he wants.
Mtu yote anaweza kuja tu akule ile bigiji ama gamu na itupe ndani takataka.
No. You put value to yourself.
Lazima ujione kwamba wewe ni mtu wa thamani.
If you don't know that you are valuable,
Usipojua kwamba wewe ni mtu wa thamani,
now people will come and use you as a garbage.
watu watakutumia tu kama takataka.
But when you know the value of your body,
Lakini ukijua kwamba wewe ni mtu wa thamani
when you know that you are carrying God in your body,
na ukijua kwamba ndani yako unambeba Mungu ndani yako,
you take care of your body.
utalinda hiyo mwili kabisa.
You don't allow everybody to use that body the way he wants.
Utaruhusu mtu yote tu kutumia mwili wako vile anataka.
You don't allow anybody to abuse your body.
Utaacha tu mtu yote afanye vile anataka na mwili wako.
You don't allow anybody to determine how your body is.
Utaruhusu mtu yote tu afanye chochote anataka na mwili wako.
You don't allow anybody to tell you, look at you, your body is just ugly. Don't allow that.
Usiruhusu mtu yote anakuangalia na kuambia you look at you. Wewe unakaa haupendezi.
Just say, my body is the temple of the great God. Don't joke with this body.
Utamwambia, utakwambia hivyo kwamba mwili wangu ni hekalu la Mungu.
And that's why you are not
Usijaribu kucheza nayo.
permitted to put anything which is not allowed to put in that body.
Na ndio sababu hujaruhusiwa kuweka chochote ambacho hakijaruhusiwa katika mwili wako.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
So the one thing that will change your life this year,
So kitu kimoja ambacho itabadilika kubadilisha maisha yako mwaka huu inasema
it says, take responsibility.
chukua jukumu.
That's all.
Amen.
Hiyo hiyo tu.
Even if I stop here, I've preached.
Hata nikiachia hapo nimeshahubiri.
Amen.
Amen.
Now, by taking responsibility, it means that you have something that you must let go.
Kwa kuchukua jukumu inamaanisha kwamba kuna kitu kimoja ambao umeruhusu kiende.
Amen.
Things can be good,
Kuna mambo yanaweza kuwa mazuri
but it's not better.
lakini sio bora,
Hello?
Hi.
And something can be better,
na mambo mengine yanaweza kuwa bora kabisa
but it's not the best.
lakini sio kitu kizuri.
So don't be locked in something good,
Kwa hivyo usifungwe, usikuwe tu mfungwa kwa kitu kizuri,
because in your future ahead of you, there is something better and there is also the best.
kwa sababu pale mbele yako kwa sababu pale mbele kuna kitu kizuri, halafu pale mbele kuna kizuri hata zaidi.
That means you have not yet reached your potential.
Inamaanisha kwamba hujafika mahali unafika.
So most of people die here, they become stagnant because it is good.
Wengine wamekufa tu hapa, wamekwamia tu hapo sehemu moja, kwa sababu maisha ni nzuri hapa, hapa ni pazuri, hasitaki kutoka.
It is good to be here. But let me tell you, my brother, my sister, there is something better that you have not yet experienced.
Lakini hata nikwambie ndugu yangu, dada yangu, kuna kizuri pale ambao hujajisikia ukaipendeza,
But because you are comfortable here, because you are comfortable here, you feel like you are okay.
kwa sababu unajifurahia hapa tu, umetosheka mahali ulipo, unafanya unajisikia tu uko sawa.
But I have come to tell you tonight that you are not okay.
Lakini nimekuja nikwambie leo hauko sawa,
That's not where God wants you to be.
sio mahali Mungu anataka uwe.
Yes, you can feel you are okay.
Je, unajisikia vizuri?
Yes, you can feel it's good.
Unasikia vizuri hapo?
But let me tell you, my brother, my sister, there is something better ahead of you.
Hata nikwambie ndugu yangu, dada yangu, kuna kizuri pale mbele yako, kuna kizuri pale mbele yako.
There is something better ahead of you. And after something better, there is also the best.
Ya baada ya kizuri na kuna kile kizuri zaidi.
Now leave your comfort zone, go to the best, to the fullness of what God intended you to be.
Utoke mahali huko sasa, enda pale pazuri na ufike mahali unatosheka na kile Mungu ametarajia ufike.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
There are things that you must leave. You must say, I'm tired of you. From today on, it is a decision. I will never come back to you again.
Kuna wakati unafika katika maisha useme nimechoka na hii maisha, nimechoka na hii hali tena, ninaondoka hapa, nitaenda pale mbele yale Mungu ametarajia, ametayarishia.
It can be alcohol.
Mambo hiyo tunasema inaweza kuwa labda ulevi ama pombe.
You know, there is a trap with the alcohol.
Unajua kuna mtego na pombe.
I used to drink.
Mimi pia nilikuwa nakunywa siku hizi.
I used to enjoy.
Nilikuwa naifurahia sana.
And I felt like that it was life.
Na nilikuwa nasikia kwamba hiyo ndio ilikuwa maisha vizuri kabisa.
But let me tell you something.
Lakini acha nikwambie kitu kimoja.
You become addicted
Itafika wakati kwamba sasa hauwezi ishi bila kukunywa.
until you find yourself that you are no longer wise. What is the contrary of wisdom?
Stupid.
I didn't say that.
Oh.
Anasema tofauti ya hekima ni nini? Upumbavu, si ndio?
Yes, but I didn't say that.
Lakini mimi sikusema nyinyi mmejisemea wenyewe.
What you say? But it is your responsibility.
Lakini ni jukumu lako wewe.
You sit down.
Lazima uketi chini ujiulize maswali.
You ask yourself, what is next?
Ni kipi cha pili? Sasa hii hatua ya pili ni gani?
Where am I going? Yes.
Mimi naelekea wapi?
It takes just knowledge.
Inachukua tu hekima tu kidogo.
It takes just self-control.
Inachukua tu ile kuweza kujijua wewe mwenyewe.
Yes, I drank.
Yeah, mimi ni mlevi ndio.
I
Kunywa na kunywa na kunywa tena.
But after drinking, I start texting people stupid stuff, sending stupid pictures.
So nikikunywa baada ya ulevi, naanza kutuma ma message kwa watu za upuzi, natuma zile mapicha za ujinga, siwezi kujiongoza.
I can't control myself. But after that, I feel like I shouldn't do that.
Sasa baada hapo ni nini?
Ndio sasa nasikia vibaya sana, sifai nifanye hivi.
Don't live a life of regret because of some influence that you can control.
Usiishi maisha ya kusema oh, ningejua, na ni kitu ambacho unaweza jizuia tu ama uache mara moja.
It can be cheating.
Inaweza kuwa tu ile watu wa kudanganya, wale wa kudanganya danganya hivi.
People are in church and they are cheating. I'm sorry.
Kuna watu hapa kanisani lakini bado wako na wale warembo wa kando, wale warembo wa hapa na hapa.
You have a side chick somewhere.
Uko na kamama nyingine pale hivyo.
So then you have a perfume somewhere after your story, then you put your perfume, you become like a saint.
Alafu pale kwa gari umeweka ile fresh na ukishatoka kumwona ile mama mwingine unajifresh hivi ndio ufike nyumbani kama unanukia vizuri.
You got a salary of 2,000, then you hide 300,
Umelipwa 2000 hivi, lakini unaficha 300 kando pale.
then you bring 1,007.
Alafu unaleta 1700, unakuwa muongo, wewe ni muongo na kuendelea.
You become a liar, a cheater, and so on. You are killing yourself.
Unajua wewe mwenyewe maisha ni marefu
Life is long, and life needs a partner.
na maisha yako yanahitaji msaidizi, na maisha yanahitaji uaminifu.
Life needs openness. Hey, this is 2,000 I got.
Sema nilikuwa na 2000 hii,
Let's use 1,500, and 500 we save for our children.
hata nitumie 2000, tutumie 1500 na 500 tuweke kupitia watoto wetu.
The Bible says that a good man
Na Biblia inasema mtu mwanamume mzuri,
will leave heritage to the children.
na Biblia inasema kwamba baba mzuri ataachia watoto wake nini? Urithi, si watoto wake tu, hata watoto wa watoto wake.
Amen.
Amen.
This does not start when you are in 70.
Na maisha ya dhati sana ushafika, umefikisha miaka 70.
This starts when you are still young, like these young men here.
Maisha inaanza sasa, maisha ishaanza.
And you start thinking.
Na unaanza sasa kufikiria, unaanza kupanga.
And you start planning. And that is the benefit of getting saved earlier.
Na hiyo ndio faida ya kuokoka mapema.
Because God tried to work on you when you are still young.
Na Mungu atakusaidia, ataanza kufanya kazi katika yako ukiwa bado wewe mchanga.
And you understand your purpose on earth.
Alafu utajua mimi nilizaliwa kwa sababu gani.
And you know that I have to do this, I'm not supposed to do this.
Alafu utajua nafaa nifanye hii, sifai kufanya hii.
Then you follow your way.
Na unaanza kufuata ile taratibu.
At the age of 30, 40, you look behind and you say, really, God has been good to me.
Ukifika 30 hivi ama 40 hivi, unaangalia pale nyuma hivi na utasema kwa hakika Mungu amekuwa mzuri kwangu.
I can declare the goodness of the Lord in the land of the living.
Naweza kuwatangaza uzuri wa Mungu katika nchi ya wazazi wangu.
Stop sleeping.
Acha kulalalala saa zote.
Do you know that poverty is manufactured in bed?
Unajua umaskini inatoka wapi? Kwa kitanda, kulala saa zote.
Too much TV,
Ama wewe saa zote tu ni TV, saa zote unaangalia tu, uko kwa TikTok mpaka saa 8 usiku.
social media. Hello?
Hello.
We are not going to teach you so that we tell you to go and open ministry in schools. Listen to me.
Sitakufundisha uende pale shuleni uanze ukuwe pastor pale shuleni.
Our goal is not to send you to school and become a pastor in your school.
Mungu wetu hata lengo letu si tukufundishe uende ukuwe pastor pale shuleni.
There is time for everything.
Kuna nyakati ya kila kitu.
We are sending you to school.
Tumekupeleka shuleni na tuko na muda.
We have time. We want you to come back with all the documents that we wanted.
Nataka urudi na zile makaratasi tulikuwa tunataka.
When you come back and you say, Pastor, I'm done with school,
Na ukirudi alafu sema pastor, nimemaliza shule.
then we can say, okay, now we have the second plan.
Sasa tunasema sawa, tuko na mpango wa pili.
Let's now talk about the second plan.
Mpango wetu wa pili ni gani?
But the first plan is to know Christ in your school.
Lakini ile mpango wa kwanza ni umjue Yesu na shule yenu,
When you are with your other the peers, you can talk about Christ because he's the light and you are the light and you are the salt.
na ukiwa na wale marafiki zako pale shuleni, unaweza waongelesha kuhusu Yesu, kwa sababu yeye ndio mwanga na wewe ndio mwanga na wewe ndio chumvi, na unawakilisha Yesu pale shuleni.
You represent Jesus in your school. Other children should know that you know Jesus, you love Jesus, you serve Jesus.
Na wale watoto wengine pale shuleni lazima wajue unamjua Yesu na unampenda Yesu na unamtumikia Yesu.
Hello?
Hello, hello.
Hello?
Hello.
Every teacher should know.
Na walimu wote lazima wajue.
But we are not telling you to go and start, oh, it's lunchtime, then you start, oh, all of you come here, I'm your pastor, I'm going to, and then the teacher is teaching and you are in the ministry at school. No!
Na hatusemi mwende pale shuleni watu walimu wanafundisha unaanza kuhubiri kwa darasa. Hiyo si vizuri. Hapana.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Pamoja.
We don't want you to be failure in the society.
Hatutaki nyinyi wetu watu bure tu hapa hivi mahali mnaishi.
If your spirit is saved, is changed, is brand new,
So roho yako kama ni mpya na imebadilika.
and I say that your soul is not born again,
Na nimesema kwamba nafsi yako haiokokagi.
how do you conduct yourself? Because now it's a war.
Sasa unajiongozaje? Kwa sababu sasa ni vita.
Because you have to make a decision.
Sasa lazima uamue.
How do you transform your life?
Unabadilisha maisha yako kivipi?
Because it is your responsibility.
Kwa sababu ni kazi yako wewe ubadilishe maisha yako.
You help your soul by renewing your mind by the word of God.
Na unasaidia nafsi yako kwa kusoma neno la Mungu na kuzidi kusoma neno la Mungu.
You see this Bible?
Unaona hii Biblia?
This Bible has principles that the world is using, and yet the church is not using it.
Hii Biblia iko na masomo muhimu muhimu wa ulimwengu wanaitumia, na sisi watu hapa kanisani hata tuitumii.
They use the same principles in this Bible
Wanatumia hiyo maelezo ama ile hekima ya Biblia,
and they sell it to us
alafu wanaitumia, wanatuuzia sisi na tunainunua,
and we buy. Yet we are the owner of the Bible.
na sisi ndio wenye hii Biblia.
Amen.
Why?
Kwa nini?
Because we don't read it.
Ni kwa sababu hatuisomi.
We are busy somewhere.
Sisi tuko na mashughuli kila saa,
Then the world is somewhere busy also, reading the same Bible that they don't believe,
na ulimwengu pia uko mahali pale, wa ulimwengu wako pale busy wanasoma Biblia ambayo haiamini,
and make a small book for you and come and sell you that book.
alafu wanapata zile wanachukua ile habari nzuri wanaweka kwa kitabu wanakuuzia, alafu wanakuwa tajiri, wewe unazidi tu kuwa maskini.
And they become rich and you stay poor. And yet they use the same principles of the Bible.
Alafu wanatumia kile hekima tu ya Biblia bado.
All the businesses that you see around,
Na hizi mabiashara zote unaziona,
there is no business that operates outside the Bible.
hakuna Biblia hakuna biashara ambayo inafanya biashara nje ya Biblia.
I can prove it to you.
Mimi naweza kukuhakikishia,
Even in medicine,
hata wale wataalamu wale madaktari
they use the principles of the Bible.
wanatumia ile hekima ya Biblia,
Amen.
They use the same principles.
wanatumia ile hekima ya Biblia.
We have two things that we have to put together.
Kuna mambo mawili lazima tuunganishe pamoja,
And these are blessings from God to mankind.
na hizi ni baraka za Mungu kutoka kwa Mungu kwa wanadamu.
You must be responsible of your time,
Lazima uchunge muda wako
and you must be responsible of your energy.
na pia uchunge nguvu yako.
Two things together.
Vitu viwili.
If you don't know how to use your time wisely,
Usipojua kutumia muda wako vizuri,
you will wake up when other people have gone.
utaamka umelala, unaamka watu walishaenda.
Have you ever hear people saying, I wish I was in my 18 or 17 years old?
Ushasikia watu wakisema
Yes, James is he's just open.
ningeona.
I wish I was in my 15.
Ningefurahi sana kama ningerudi kwa zile miaka zangu za miaka 18, miaka 20.
But you cannot come back there anymore.
Lakini ole wako hawezi rudi tena pale.
You have gone, you have gone.
Umefika 30, 40, hautarudi.
Even if you pray,
Hata ukiomba Mungu,
God will not change and become 15.
Mungu hata kubadilisha urudi tena uko miaka 18.
Even if you put clothes on 15 people, you are already there.
Hata uamue anza kuvaa kama msichana wa miaka 15, hautarudi pale.
Even if you become so slim, you are there where you belong. If it is 50, you are in 50.
Hata useme kwamba utapoteza makilo kabisa, ukuwe mwembamba hivi, bado uko na miaka 40 haujarudi.
Even if you change shoes and have high heels, you are there.
Hata uvae zile mnazitaja masteleti, si ndio? Zile vichuchumio hivyo vinaitwa hivyo. Bado uko kama umefika 50 utakuwa miaka 50, hautarudi huko nyuma.
Hello?
Halo.
Hello? And by the way, if you sleep and you wake up tomorrow, then you are going to 51.
Na ukilala alafu uamke kesho unasongea tu karibu 51 sasa. Yeah.
And even if you decide not to sleep, you will never come back to 49. You will be 51 going.
Hata useme sitalala usiku leo, hautarudi 49, utabaki tu 51.
Hello? Hello? We keep on going ahead. We don't come back.
Ya sisi tunaendelea tu, maisha inaendelea, maisha yarudiki nyuma.
So the time that you are wasting today,
Na hiyo muda wako unapoteza leo.
that is your future. People say that, oh, I'm waiting for my future. There is no future. Your today is your future.
Wengine wasemaga mimi natarajia muda wangu, maisha yangu inayokuja. Hiyo ikujaji. Leo ni leo, leo ndio maisha yangu ya leo.
You know, we have raised Christians
Unajua tumekuza Wakristo kanisani,
who are just having the tickets for heaven,
wanangojea ile tiketi ya kufika mbinguni.
waiting for Jesus to come back to take them to go to heaven.
Wanangoja tu Kristo afike awaambie twende mbinguni sasa.
So they sit down, they do nothing.
So wanaketi tu. Hawafanyagi chochote.
As long as I'm born again, I'm waiting for Jesus to come and pick me up.
Bora tu nimeokoka. Na ngoja ile tiketi nipewe tu mimi niende mbinguni.
And Jesus said,
Na Yesu anasema
I will come,
nitakuja siku moja,
but be ready.
lakini kuwa tayari.
How about the gift that I gave you?
Je, talanta la nilikupatia iko wapi?
Have you used them?
Umeitumia kweli?
No, Jesus, I have not used them.
Sijaitumia.
Okay, I will come when you are using it.
Ngoja tu basi, wewe poa poa kidogo, utaikuja siku ile utaitumia hiyo talanta yako. Amen.
Hello?
Hello.
Time.
Muda.
This one was given to believers and non-believers.
Hii muda tumepewa sisi wote sawa sawa tu. Hakuna ule amepewa zaidi.
Is it my time? Because I don't want to go. Having money
Kuna pesa
does not make you rich.
haimaanishi wewe ni tajiri.
If you only have money,
Niseme tu kwa mfano, wewe uko na pesa tu kila saa,
however much you have,
haijalishi ni kiasi gani uko nayo, bado wewe ni maskini.
you are poor. It's now tough. Because I know that you all the time is money, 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 money. But let me tell you, if it's only money that you have, then you are poor. Among the poor, go and register. I'm also another poor having money.
Unajua mara nyingi watu wanakimbiliaga wanatafuta pesa sana, ni pesa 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 pesa. Na acha nikwambie, kama ni pesa tu basi wewe bado ni maskini. Nenda ujiandikishe kwa ile kale ka kitabu cha wa maskini, pia ujiweke hapo kwa hiyo list, pia wewe pia ni maskini tu.
If money that you are looking for cannot give you time,
Na kama ni pesa unatafuta lakini haunaga muda
quality time to be with your family, to enjoy life, but you have money, you have 2 jobs, you have 3 jobs, you have millions of money, but you cannot leave any legacy.
na huwezi kupata muda na familia yako na ufurahie maisha, na uko na pesa, uko na kazi mbili, kazi tatu, na uko na mamilioni, na huwezi achia watoto
Amen.
You cannot give to anybody.
wako, na huwezi tolea mtu yeyote.
I'm telling you, after this service, go and register.
Nakwambia baada ya ibada hii enda ujiandikishe.
Amen.
Another thing is this.
Na nyingine ni hii,
There is no free things in this world.
hakuna vitu vya bure. Kenya tunasemaga bwerere, tunaga vya bwerere
Na Bwana ni
There is no.
hakuna.
What we call free money,
Ile tunaita ni pesa ya bure
what we call free food,
na chakula ya bure
what we call free assistance, there is somebody who worked,
na ile msaada unapata. Kuna mtu ambaye alifanya kazi
he paid a sacrifice.
na akatoa,
They deducted to his money
wakatoa kidogo kwa pesa zake
and give it to you as a gift.
na wakakupa wewe kama zawadi.
So it's not free.
Sio bure,
It's a gift that someone contributed and give it to you.
ni kitu Mungu alitoa, mtu alitoa na ukapewa wewe.
So start behaving people.
Anzeni
Start respecting other people,
Amen.
anza kuheshimu wengine,
because they take from them and give you.
kwa sababu wanachukua watu wa kwao na wanakupa wewe.
Amen. Hallelujah.
You see, now I'm in trouble.
Amen.
Sasa niko kwa shida sasa.
Amen.
Number 2, the energy.
Ya pili, nguvu.
The Bible says in Deuteronomy 8:18,
Na Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati
yes,
8:18,
that God gives you the power to gain wealth.
Mungu amekupa ile nguvu ili uweze kufanya kazi ama upate mali.
Hello?
Haleluya.
Hello?
Amen.
So God has given you the energy
Mungu amekupa nguvu kila mtu
that you have to sell to get wealth.
ili utumie nguvu yako upate mali,
Because your boss buys from you your time and your energy.
Yes.
kwa sababu ule mwajiri wako anachukua nguvu zako, anachukua muda wako pia.
So the money that they give you, it's your life.
So ile malipo, ile mshahara unapata kila mwezi ama kila wiki ni maisha yako hiyo.
That's why the purpose of money is to give other people, because Jesus gave you his life so that you can give also your life to others.
Amen.
Na sababu ya Yesu alipatia maisha yake yeye, na wewe pia upatie maisha yako kwa wengine.
Hello?
Amen.
Haleluya.
Hello?
Amen.
Haleluya.
Share with the other people.
Na
You will gain from sharing.
Amen.
usikuwe mchoyo sana. Patia wengine pia kitu kama uko nao, usiweke tu saa zote wewe unaweka unaweka unaweka. Patia wengine pia kitu, utapata baraka kwa kupeana.
Amen.
The hands that receives. This is the principle, by the way.
Yeah.
Na hii ni somo hii.
If you want to be blessed,
Hii ndio somo kama unataka kubarikiwa.
the Bible says that the hands that receive
Inasema mkono unaopokea.
is the one that gives is blessed than the one that receives.
Biblia inasema mkono unaopeana imebarikiwa kuliko hii inachukua saa zote.
And that principle works.
Na hiyo somo inafanya kazi.
Either you know it or you don't know it.
Uijue ama usijue, hivyo ndio iko.
This is what billionaires are doing.
Na hivyo ndio wale wa matajiri wanafanya.
They give to charities.
Wanapatiana kwa zile shirika za kusaidia wengine.
They understand the system.
Wanaelewa ile taratibu ambayo wekwa.
They come and say, where can I invest my money?
Wanakuja wanauliza, niko na pesa hii kiasi fulani, nipatiane kwa shirika gani?
They don't give even 10% that you are struggling with.
Hawapatiani hata ile fungu la kumi peke yake ambapo kuna shida nayo.
Because when you say, hey, people give 10%, Give your tithe. You're like, hey, pastor started again with money.
Na kanisani watu wakisema, mchungaji akisema tutoe fungu letu la kumi, wengine wanaanza yeye pastor na yeye kila saa kutoa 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 saa zote.
No.
Sio hivyo.
They give even 90%
Wale matajiri wanapatiana hata 90%
because they understand the secret of money.
na wanajua siri ni ipi hapa.
Now,
Sasa
there is an advert already on maybe Facebook, maybe anywhere. Adverts.
niliona matangazo fulani kwenye Facebook na hizo mitandao,
They have one system that I want to use
na wako na taratibu moja ambayo hata mimi nitaitumia
concerning time.
kuhusu muda.
They come on screen
Wanakuja kwenye hiyo simu yako ama kompyuta,
and they give a title.
alafu wanapatiana jina,
Do this and you'll be rich in 3 months.
wanasema fanya hivi, alafu miezi 3 utakuwa tajiri,
Then you are following
alafu unafuata,
30 seconds.
alafu ni kutatu 30,
They tell you if you want more information, click the link below and then it connects you somewhere else.
alafu hapo chini wanasema kwamba bonyeza hiyo link hapo chini, alafu anakupeleka kwingine.
So for the rest
Sasa hiyo mwingine ambao sikushiriki leo, utafanya nini?
of what I didn't share, what should you do? Click the link below and find you next Sunday for more information.
Bonyeza hiyo link ya chini, tupatane Jumapili inayokuja.
Hello?
Haleluya.
But before I finish, when you're in public,
Na kabla nimalize, ukiwa pale huko nje nje huko mtaani,
talk less.
ongea mchache.
That's what I'm learning now.
Hiyo ndio najifundisha sasa.
Talk less,
Ongea uchache kwa uchache,
and then in the secret place, talk more.
lakini kwa sehemu yako ya siri ongea mengi.
You will be building value in yourself.
Utakuwa unatengeneza makuu sana katika maisha yako.
Why am I saying that?
Nasema hivyo kwa nini?
Jesus spent all his time in a hidden place,
Yesu mara nyingi alikuwa muda wake mwingi ulikuwa ni mahali pa kujificha,
talked to his Father all the time.
akiongea na baba yake kila wakati.
Then after talking to his Father,
Na baada ya kuongea na baba yake, alikuwa anakuja
he will come and start now commanding, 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 heal people, talk something small.
anaanza kuamuru, anawaamuru, anaamuru, na waponya watu, ongea machache.
Then when he's done, he goes back to hidden place.
Akimaliza anarudi tena anaongea tena na Baba.
And this is how he will come now.
Na sasa
In Matthew chapter 4 and verse 19,
na katika Mathayo 4 mstari wa 19
he came in the power
Biblia inasema alikuja kwa nguvu na uwezo, na akaambia watu wengine,
and tell some people, follow me.
nifuateni.
That's all.
Hivyo tu.
Why?
Kwa nini?
He have used all his time in a secret place.
Kwa sababu ametumia muda wake wote mahali pa siri,
He showed that he loved the Father.
na anaonyesha kwamba anampenda Baba.
Now the power that he comes with
Na sasa ile uwezo ambao anakuja nao, alikuwa anaamuru tu,
was just to command and say, follow me,
alikuwa anaambia tu watu nifuateni,
and I will make you fishers of men.
na niwafanye wavuvi wa watu.
And the Bible says, people left their jobs.
Na Biblia inasemaje?
I'm talking about jobs.
Watu waliacha makazi zao
They left their businesses and they follow him.
na biashara zao na wakamfuata Yesu.
Yet he didn't tell him what he will do to them.
Na hata wakwambia ukinifuata nitakufanyia nini?
What he did, he told them, for more information, click the link below.
Kinafanya nini? Aliwaambiaje? Aliwaambia nini? Kwa maneno mengine,
Then you will find me the other side.
bonyeza hiyo link alafu tutapatana baadaye.
Try to talk less so that we build value.
Ongea machache, ndivyo utakuwa na dhamana.
Amen.
People give you a price according to how they know you.
Watu wanakupatia thamani kulingana na vile wanavyokujua.
Yeah.
That's why you can have two people.
Ndio sababu unaweza kuwa na watu wawili,
You visit the same place.
unawatembelea,
When one comes in,
na mmoja wao anapokuja,
the whole house is mobilized.
nyumba yote inakuwa na umoja.
What am I talking about?
Naongea nini?
Value.
Hiyo ni thamani.
And you come,
Alafu nao unakuja,
and then you will find maybe the dog is the one interested in you.
ukifika kwa nyumba ni yule mbwa wao tu ndiye anakupenda.
So that is your value.
Hiyo ndio thamana yako sasa.
So you must build your value.
So lazima ujenge thamani yako.
You must build your value yourself.
Jenga thamani yako wewe mwenyewe.
And one of the value that you must build is try to talk less and go in the hidden place and talk more to the people who understand you.
Na moja ya thamani ambayo unafaa ufanye kazi ndio utie bidii sana kujenga ni uongee vichache sana, lakini mahali pa siri na Mungu ongea mengi. Alafu baadaye kutoka kule nje thamani yako watu watakuona thamani yako sasa.
How many people want to receive Jesus today?
Wangapi hapo wanataka kumpokea Yesu leo?
Come on, come on, come on, come on, come on.
Haya, kuja hapo mbele.
We need to baptize you.
Tutakuja hapo alafu tuwabatize pia.
We need to baptize you. The Bible says,
Biblia inasema
as many as received Jesus,
ana wengi waliompokea Kristo
he gave them the power to become children of God.
aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu,
And that is John chapter 1 and verse 12.
na hiyo ni Yohana 1:12,
Everyone should memorize this from today.
na kila mmoja wenu muikumbuke.
John chapter 1 and verse 12.
12.
As many as received Jesus, he gave them the power to become children of God.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1:12 kwamba kwa watu wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu.
Everyone stand up on your feet.
Haya, tusimame sisi wote.
Give him, yes, give him space. You are going to repeat these words after me.
Tutarudia hii maombi nyuma yangu.
Okay?
Sawa?
So you will say, Lord Jesus,
Say, Lord Jesus,
thank you for saving me.
thank you for saving me.
Take my name
Take my name
out of the book of death
out of the book of death
and write my name
and write my name
in the book of life.
in the book of life.
From today on,
From today on,
with my understanding,
with my understanding,
I have decided
I have decided
with my heart, and I'm confessing
with my heart, and I confess
with my mouth that Jesus, you are Lord of my life.
with my mouth that Jesus, your Lord of my life.
From today on, I'm a born again because of your grace and what you paid on the cross.
From today on, I am born again because of grace na kile umefanya msalabani.
I thank you, Jesus, for your life that you have given me.
Asante Yesu kwa maisha yako kile umenipa.
From today on, I'm born again.
Kutoka leo nimeokoka.
Amen.
Amen.
Amen.